Mwanzo wafanya biashara walikuwa na shida kuja kuwekeza huko kwa sababu barabara ilikuwa mbovu, ilikuwa haipitiki kiangazi wala masika, kwa sababu ya ubovu wa barabara, hasa kwenye miundombinu ya makarawati, sehemu korofi ilikuwa magari hayawezi kupita. Kama mlivyopita huko mmeona kuna sehemu nyingine makarawati makao yamejengwa na sehemu zingine yameendelea kujengwa mpaka yamefika Biru. Lakini pia tunashukuru mama alitumia hela kwa walau milioni 500 za mwanzo zikaja kwa ajili ya walipewa watu wa TARURA kwa maana ya kusimamia hii barabara kutoka njia panda ya barabara kwenda Songea ambayo tunasemea Tanga kwenda Biru. Unaona? Lakini pia wakati hizo fedha zinaendelea kufanya kazi tukaingiziwa tena milioni 300 kwa barabara hiyo hiyo ili kuendelea kuboreshwa. Kwa hiyo kwa sasa hii barabara kama mnavyoiona hivi mnavyoiona ndio mpaka Biru mwishoni mwa hii barabara iko hivyo. Kwa hiyo barabara sasa imefunguka na ni nzuri, inapitika vizuri. Unaona eh? Kwa hiyo sasa hata kupata wawekezaji tunaweza tukapata.
Nimehamia hapa Mbalinyi mwaka 2019. Kwa kweli nimeikuta Mbalinyi ina changamoto ya barabara. Barabara hili mimi sijalikuta. Yaani kuanzia hapo mnapoona bomba hilo kuelekea mpaka mji ule pale mbele kwa bwawa la maji. Wakati wa masika ilikuwa ni shida. Kwa mfano kama mama mjamzito kwenda kliniki Tanga tulikuwa tunapata shida. Mimi mwenyewe 2020 nimejifungulia njiani sababu ya kukosa huduma ya barabara. Bodaboda tumelipata mida saa 9 za usiku. Mvua nayo ilikuwa kama vile ulivyokuwa unaiona mvua ya mwaka 2020. Maji yamejaa, barabara hamna, uchungu ndio hivyo unauma. Ilinibidi kujifungulia njiani, bodaboda limekwama kwenye maji. Lakini tunamshukuru Mungu, mama yetu Samia mpaka saa hizi ametuletea huduma ya barabara kutoka hapa kwenda Tanga pale, saa hizi tunatoa shilingi 2000 tu.
Katika mkoa wa Morogoro, sawa, wilaya ya Malinyi ilishika nafasi ya tatu kwa kukusanya mapato. Lakini nilimuuliza, je, mkurugenzi, kama ulikusanya mapato katika wilaya ya Malinyi imeshika nafasi ya tatu kiinchi, umeona miundombinu ni mibovu, sawa, watu maki maji inapo ilikuwa ni shida, sawa, lakini waliliona kero hilo. Kwa kweli barabara imerekebishwa mpaka leo umeikuta hiyo. Kwa kweli hata watu wa umeme tuliwauliza, jamani, vipi umeme? Asema kwa kweli msiofu, watu wa leo watakuja kurekebisha hayo masuala. Kwa kweli tunashukuru kwa kero hii, kwa kweli tumefarajika. Hata hii zahanati mnaikuta kwanza itakuwa ni mfano, au sema ni sio kama ni mfano kwa wilaya ya Malinyi. Sisi katika kijiji cha Mbalinyi kilikuwa ni wilaya ambayo ni kijiji pekee katika wilaya ya Malinyi tulikuwa hatuna zahanati. Lakini leo hii tunafarajika tumepata zahanati. Kwa kweli hata ndogo hata juzi hapo tulitokea ugonjwa wa surua, watu wamepata huduma hapa. Ila mimi kwa mawazo yangu na kero yangu waongeze vitanda na wahudumu wachache, kwa sababu population ya wananchi wa Mbalinyi hususani wa wenzetu wafugaji wapo wengi sana, wanazaa usiku na mchana.
Barabara hii ina urefu wa kilomita 16.5 na hapo awali barabara hii ilikuwa inapitika, upitikaji wake ulikuwa ni mgumu katika kipindi cha kiangazi, lakini katika kipindi cha masika barabara hii kuna baadhi ya maeneo yalikuwa hayapitiki kabisa. Katika mwaka wa fedha wa 2021/22 serikali yetu sikivu yenye mapenzi mema na wananchi wake iliweza kutupatia fedha shilingi milioni 500 kwa ajili ya kutekeleza kilomita 10 katika barabara hii. Fedha hizo ziliweza kufanya kazi kubwa tatu. Kazi ya kwanza ilikuwa ni uchongaji wa barabara. Kazi ya pili ilikuwa ni kunyanyua maeneo yaliyokuwa chini ambayo yalikuwa yanatuamisha maji na hivyo kufanya barabara isipitike. Lakini kazi nyingine ilikuwa ni kuweka hii changarawe mnayoiona. Kwa hiyo fedha hizo tuliweza kuzitumia ipasavyo na barabara iliweza kunyanyuliwa katika maeneo yaliyokuwa chini, lakini pia tuliweza kujenga makalvati yale ya mduara 10 pamoja na mabox kalvati mawili, na kilomita zote 10 kwa sasa zinapitika vizuri.